Jina langu naitwa Faraja Mkinga, ni mkurugenzi mtendaji wa LIQUI MOLY Tanzania. LIQUI MOLY Tanzania ni sehemu ya familia LIQUI MOLY Global. Na LIQUI MOLY Global ni brandi kubwa sana duniani ambayo imesambaa karibuni nchi zaidi ya 130 duniani. Na LIQUI MOLY as a brand inashughulika na utengenezaji, usambazaji pamoja na uuzaji wa vilainishi mbalimbali vya mitambo, iwe magari, ndege, meli, pikipiki, bodaboda kwa nchini kwetu hapa, na mitambo ya kwenye viwandani. Sasa LIQUI MOLY Tanzania na LIQUI MOLY Global ipo hapa kwanza kwa dhumuni moja kubwa, ni kuweza kuhakikisha mitambo na mashine ya wateja wetu ina maintain au ina keep lifetime, kuweza kuboresha maisha ya hizo mashine, vile vile na quality ya hizo mashine, ubora wa hizo mashine, kama vile ambavyo watengenezaji wa hizo mashine, iwe gari kwa mfano Mercedes Benz au BMW au Range Rover, wamependekeza kwamba hizo mashine zinadumu kwa muda fulani, na hizi mashine unatakiwa utumie bidhaa fulani ili ziweze kudumu kwa muda huo. Sasa LIQUI MOLY iko hapa kuweza kuhakikisha tunafuata na tunawapa wateja wetu bidhaa ambazo zinaendana na mapendekezo ya watengenezaji wa hiyo mashine. Kwa kwanza tuna fahari kubwa kuwa wakala wa kwanza na wa pekee nchini Tanzania kuweza kusambaza products za namna hiyo zenye quality kubwa za Kijerumani. Nadhani ukiongelea Ujerumani una associate Ujerumani na quality. Lakini kubwa zaidi ambayo tunataka tuwaeleze Watanzania, hizi products mara unapotumia, hatujaribu kuwaelezea kwa sifa za marketing. Mara unapotumia unakuta mabadiliko, utaonana mabadiliko ya performance, ufanisi wa bidhaa, pamoja na efficiency za hizi bidhaa. Kama gari yako umetumia, mara baada ya kutumia kasi ya gari yako itaongezeka. Mara baada ya kutumia matumizi ya mafuta gari yako itaongezeka. Na kwa hiko kitu huhitajiki mtu akueleze, gari yako unalifahamu. Kwa hiyo utaona hayo matokeo. Upande wa bei, hizi product sisi sio madalali. Hatuchukui hizi product kutoka kwa mtu wa pili au kwa mtu wa tatu. Hizi product moja kwa moja zinatoka kiwandani Ujerumani. Na uzuri wa kutoka kiwandani ni kwamba sisi ni watu wa pili tu kutokea kwa mzalishaji mwenyewe. Kwa bei zake ni nafuu. Kuna products ambazo zinauzwa hadi shilingi 4,000. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba labda imetengenezwa Ujerumani, kutakuwa ni bei kubwa sana kwa sababu quality zake ni kubwa. Hapana, bei zake kila mmoja anaweza ka afford kwa quality ambazo zilizopo. Na kubwa zaidi pengine ningependa kuwaeleza Watanzania, kuna brandi mbalimbali ambazo ziko hapa nchini. Na unakuta brandi moja imepewa license, hizo product zinatengenezwa Afrika, zinatengenezwa Asia, zinatengenezwa Middle East, zinatengenezwa Ulaya au Marekani. Kwa specifications zinakuwa tofauti. Brand ile ile unaweza kukuta ubora upo tofauti kabisa. Sasa tofauti na product zetu, pamoja kwamba zimesambaa nchi 130 duniani, lakini watu wote, makampuni yote ambayo yanasambaza hizi product yanachukua product kutoka Ujerumani. Hakuna kiwanda kingine chochote duniani. Watu kutoka Australia, kutoka Japan, kutoka Marekani, kutoka Ulaya wanakwenda Ujerumani kuchukua hizo product. Kwa hiyo quality ambayo mtu anayetumia hizo product Marekani ni ile ile inayotumika Afrika hapa Tanzania, ni ile ile inayotumika Japani au Australia. Hii ndio tofauti kubwa ya products za watu wengine na sisi.